Usafiri wa haraka wa mabasi Dar es Salaam maarufu mwendokasi ni mfumo wa usafirishaji wa mabasi wa haraka ambao ulianza kufanya kazi Mei 10, 2016. Mfumo huo wa usafirishaji una awamu sita na ujenzi wa awamu ya kwanza ulianza Aprili 2012 chini ya kampuni ya ujenzi wa kimataifa ya Austria Strabag. Ujenzi wa awamu ya kwanza ulikamilishwa mnamo Disemba 2015 kwa gharama ya euro milioni 134 sawa na shilingi bilioni 390 milioni 897 laki 228 742.85, ikiwa ni chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania, ikiwa na urefu wa kilomita 21.1, ikiwa na jumla ya vituo 29. Ikiwa ni miaka miwili baadaye tangu uanze kutumika, kiasi cha shilingi bilioni 18 zikaanza kutumika kwa ajili ya matengenezo ya miundombinu ya mabasi yao yaendayo haraka BRT awamu ya kwanza chini ya mradi wa OPBRC ambao umesainiwa Septemba 7, 2018. Mradi huo ambao unasimamiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ulianza Aprili 1, 2019 kutekelezwa na mkandarasi wa Beko kwa muda wa miaka mitano. Meneja Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam Mhandisi John Mkumbo ameeleza kuwa mradi huo unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 18.509 ambazo zinajumuisha makundi matatu ya kazi.
Mkataba huu ulitangazwa wazi, ukashindanishwa na mkandarasi aliyepatikana alikuwa ni Baria Engineering Company Limited, yani Beko. Na mkataba huu kama nilivyosema awali ulikuwa ni wa miaka 5, yani miezi 60, ambao ulikuwa ukamilike tarehe 31 Machi 2024 na uliongezwa muda mpaka utakamilika sasa tarehe 30 Disemba 2024.
Mhandisi Mkumbo amesema TANROADS pia inatekeleza kazi za maboresho ya sehemu zilizoharibika ikihusisha matengenezo makubwa ya tabaka la lami katika sehemu zilizokuwa zimeharibika. Katika majukumu haya zipo kazi za dharura ambazo zinahusisha matengenezo ya uharibifu ambao haukutarajiwa.
Kwanza ni barabara ya Morogoro kuanzia Ferry mpaka Kimara Mwisho. Eneo la pili ni barabara ya Kawawa, yani Magomeni Mapipa mpaka Morocco. Eneo la tatu ni barabara ya Msimbazi pale Fire mpaka BRT Station, barabara ya Msimbazi ile. Na mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu. Kazi ya kwanza ni kazi ya maboresho ya sehemu zilizoharibika, yani rehabilitation works. Na kulingana na mkataba huu, kazi hii ilitekelezwa kwa miezi 6 ya mwanzo na kukamilika. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kazi zifuatazo: matengenezo makubwa ya tabaka la lami katika sehemu zilizokuwa zimeharibika. Maeneo yaliyofanyiwa ukarabati ni sehemu ya Ubungo Maji, Kibo, Kona, Baruti, Bucha, Korogwe na Kimara Mwisho. Tabaka la lami katika maeneo haya liliondolewa, yani kufanya milling, pamoja na kuweka lami mpya kwa kutumia teknolojia ya Superpave, yani SP 12.5. Na kazi nyingine iliyofanyika ni kuweka nguzo za zege precast concrete katika sehemu mbalimbali ya maeneo hayo. Kazi nyingine iliyofanyika ni ujenzi wa sehemu za watembea kwa miguu, yani paving blocks, ujenzi wa kingo za barabara, yani curbstone, na matengenezo kwenye njia za waendesha baiskeli. Kazi ya pili iliyofanyika ni kazi za dharura ambazo zinaendelea kufanyika. Hii tunaita kazi ya emergency works. Kazi hizi zinahusisha matengenezo ya uharibifu ambao haukutarajiwa, unforeseeable events, ambazo kazi zake ni pamoja na hiyo ya jangwani, kutoa tope juu kutokana na mafuriko yanayokuja pamoja na takataka zake na mchanga na tope lililo chini ya daraja. Kazi hii tunaenda ni ya dharura kwa sababu wakati wowote dharura ikijitokeza, basi yanatakiwa awepo mkandarasi wa kufanya kazi ile.
Mhandisi Mkumbo ameeleza kuwa kazi za matengenezo zimefanyika wakati wote ikiwemo urudishaji wa michoro ya barabarani, uwekaji wa alama za barabarani, kuondoa mchanga kwa kufagia barabarani ndani ya kilomita 21.4 kila siku.
Kazi nyingine za dharura ni kama vile matengenezo ya miundombinu yatokanayo na ajali za barabarani kwenye miundombinu hiyo yote katika maeneo hayo tuliyoyataja. Zinapojitokeza ajali, chochote kimefanyika, basi alikuwa anahusika, iwe ni alama zimeharibiwa kwa namna yoyote, matengenezo yoyote yaliyoharibiwa, anahusika mkandarasi huyu. Kazi ya tatu ambayo ilikuwa ni maalum ni kazi za matengenezo ya wakati wote, yani tunaita routine maintenance.
Katika kilomita hizo 21.4 katika miaka hiyo mitano na zaidi sasa. Moja ya kazi ambayo ilikuwa inafanyika katika routine maintenance ni urudishaji wa michoro barabarani, road marking. Road markings zote za maeneo hayo, iwe ni zebra crossing, mistari ya katikati, ya pembeni, anahusika kufanya. Uwekaji wa alama za barabarani, yani road signs, uzibuaji wa mitaro ya maji ya mvua yote inayofanyika katika maeneo hayo sehemu zote. Ukiangalia vizuri pale UN, nafikiri maji wanajaa, ndio kazi moja ya kazi ambazo wanazifanya. Kuweka mifuniko ya zege mbalimbali, maji channels na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kuondoa mchanga kwa kufagia ndani ya kilomita hizo 21.4. Zile barabara za BRT hazitakiwi hata kuwa na mchanga, kazi yake ni mojawapo wanatakiwa kutoa. Aidha, kufyeka nyasi zitakazokuwa zimejitokeza, kuhudumia zile gardens, yani green areas, kuondoa vichaka na kupunguza zile pruning areas ndani ya road reserve, ndani ya hifadhi ya barabara, basi anakuwa anahusika moja kwa moja. Kuziba viraka katika maeneo hizo kilomita 21.4 tulizozitaja, yani mashimo.
Mradi huu wa BRT awamu ya kwanza tangu uanze kutumika mwaka 2016 umepunguza msongamano na adha kubwa ya foleni katika barabara ya Kimara. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.